Habari zenu fans wa Senior Dave. You know me because of I know you people because of Senior Dave, and you people knows me because of Senior Dave. So it is a good day that the Lord has given us again here. Kama kawaida, don't forget to subscribe, okay? Let's proceed. Nadhani Dave has tried and he has done a lot. He has tried and he has done a lot. Nachoka bana. He has done a lot on this job of kukaa na Frederick because Senior Dave ameangalia mahali Fred amemtoa mbali. Na let me tell you something. Kuna question ambayo nauliza hapa. Imekaa sana Fred bila Fred kukua sawa na afaa kukua hivyo. Aliwekewa devils mingi, which is true, lakini amekaa sana bila kukua sawa. Hafai kukua hivyo. Hapo kwa nyumba ya Bwana, ndani nyumba ya Bwana, nyumba ya Mungu. And sasa swali langu ni hii pesa ilitolewa, hii pesa sasa inaenda wapi? Inaenda kuchomwa ama ile kama ilikuwa kama dhabihu, na who is going to take this dhabihu? Na I need another question to once to be answered. Ile pesa ya kwanza ilitolewa ilikuwa ya kazi gani? Dhabihu ile ya kwanza. I'm not complaining about this dhabihu, lakini ni vizuri pia kuuliza ndio kujua ama namna gani, ama ni sasa nikuuliza sasa mtakasirika na mimi? Msikasirike na mimi, mimi pia nauliza tu swali. Sasa ile ilienda hivyo, manake ile pia ilitolewa ili Fred asifanyiwe lolote. Sasa hiyo pia ilienda hivyo. And can someone answer me? Ile ilitolewa ya kwanza, mbona ilienda tu hivyo? Mbona Fred akakuja akarogwa tena? Hii nataka Fred, mimi nataka saa hii sitaki, I don't want anything to happen for Fred. Hata baada ya nimechoka bwana, baada ya hata ameombea hapo, I don't want to see him having another big problem, big trouble. That's my big prayer and I hope itakuwa hivyo penye nataka. Hiyo ndio ombi langu. I'm not forcing, lakini hiyo ndio ombi langu that Fred akuwe tu sawa. Najua devil is going to run away from him, but ombi langu ni akuwe tu sawa permanent, akuwe sawa completely. Tafadhali. Unajua, am I saying that Dave amejaribu sana kukaa na Fred? Unajua ingekuwa sio nguvu ya Senior Dave na nguvu ya Pastor Joshua, sahii Fred angekuwa hapo mahali yako sahii. Manake nia yao watu walikuwa wanataka Fred atoke hapo aende apotee na tembee huko nje, which ingeweka Fred apotee, akotwe huko nje ama apatikane akiwa kidnapped. Na I'm telling you, wangepata Fred hivyo wangembeba, wangempeleka wamtengeneze. Baada ya kumtengeneza wangeweka Fred asuffer kama ako normal, ndio asikie uchungu vizuri sana. Na mtu akiwa mwenda mazimu yeye hata kama mnamfanyia baya haoni. Sasa hao watu Fred nia yao walikuwa wanataka Fred apotee, waende wakote Fred, waende na Fred. Baada ya kwenda na yeye wafanye mambo zao, Fred akuwe sawa, then waanze kumtesa.
Hiyo ndio ilikuwa plan yao. Lakini Mungu naye ni nani? Mungu ni Mungu wa maajabu by the way. Mungu ameingia kwa roho ya Sina Dave na Pastor hadi wakalinda Fred. Fred anatoroka, wanakuja wanamrekeza tu hapo ndani. And I thank God for that by the way. Mimi sahi Fred akikuwa sawa, Fred nenda tu ufanye kazi zako, manake umepitia. Nenda ufanye kazi zako na mambo za mission weke pending kidogo. Tafadhali. That's what I'm requesting from you. Wewe umeona venye umepitia mambo mengi. Najua sasa uko sawa. Good news itatoka kesho. That's the good news I'm waiting for. Hivi venye Fred umekuwa na umesmile, mimi nimefurahia na sina wasiwasi na hiyo. Sasa nakuaminia. Nakuaminia ya kwamba you are a hero. You are a hero. Kama unaweza kataa hongo zote ya hiyo area, hata kufanyia venye amekufanyia, lazima nikutambue kama hero. Otherwise, my good friends, mimi ni sina neno lingine kwa sababu Fred ako sawa tayari. Fred is okay now. I don't have any problem. My worry is Mavingumu must die. If without Mavingumu dying, oh, because I know even Mavingumu akidai akikufa saa hii Shampi atakuwa sawa. Sasa tungoje Mavingumu akufe. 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 Sina Dave, make arrangement for going to Zanzibar. That's all. Na hapo Zanzibar enda na pasta watatu.